Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tunakumbuka tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2023 kulikuwa kuna pambano la uhasimu, pambano ambalo lilipigwa pale Arusha, pambano ambalo lilimkutanisha Dulla Mbabe dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa, bondia huyu kutoka pale DR Congo, na ilikuwa ni rematch ambayo Dulla Mbabe alikuwa na kibarua kigumu cha kuweza kulipa kisasi baada ya kuchezea kichapo mwaka 2021. Kwa hiyo ni pambano ambalo alikuwa na hamnaro kwa muda mrefu, na mwisho wa siku mambo yakawa yamejitokeza kama vile alivyokuwa na shauku yake. Sasa kwenye lile pambano matokeo yakawa yametokea kwa Dulla Mbabe kupoteza, na mwisho wa siku Eric Tshimanga Katompa akawa ameshinda kwa ushindi wa point za majaji wote watatu. Na kwenye mahojiano sasa kukawa kuna vihoja baada ya Dulla Mbabe kutupia lawama kamishna ngumi za kulipwa nchini Tanzania na baadhi ya makamishna ambao waliweza kusimamia lile pambano kwa kusema kwamba wametoa upendeleo kwa Eric Tshimanga Katompa kwenye lile pambano. Yeye aliweza kuscore kwa uzuri, lakini ameshangaa kuona matokeo yale yanaenda kwa upande wa Katompa. Kwa hiyo sasa baada ya shutuma zile akawa amejitokeza pia bondia Ibrahim Class, yeye ndio alikuwa second wa Dulla Mbabe, alikuwa amemsindikiza usiku ule, naye akawa amezungumza kwa jazba, akawa amezungumza mambo mengi sana huku akitolea mfano mapambano kadhaa ambayo mabondia wa Tanzania wakiwa wanaenda kucheza nje ya ardhi ya Tanzania. Amesema kwamba kuna wakati mwingine changamoto ambazo huwa wanazikuta nje ya ardhi ya nyumbani kwao, wakifika kule mabondia wa kule wanapewa upendeleo. Kwa hiyo alikuwa anatamani kuona na Abdalla Paz wa Paz usiku ule angepewa upendeleo ili aweze kushinda lile pambano dhidi ya Eric Tshimanga Katompa. Akawa amesikitika sana kuona kwamba Dulla Mbabe amepoteza lile pambano. Mwisho wa siku pia tukawa tumeona kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kupitia Rais Chaurembo Palasa, naye akawa amezungumza usiku ule kusema kwamba walichozungumza sio sahihi, kila mmoja aliweza kuona lile pambano na Abdalla Paz wa Paz amepoteza kwa halali kabisa. Sasa baada ya hapo inaonekana Ibrahim Class akawa amejifikiria na ye mwenyewe akawa amejitokeza kuomba msamaha kwa ile kauli ambayo aliweza kuzungumza, kusema kwamba alikuwa amezungumza kwa jazba, wala haikuwa shauku yake wala sio tabia yake, na akawa ametoa mfano wa kusema kwamba kwenye lile pambano ameweza kuzitazama kwa uzuri vitu vya kiufundi, akakiri kwamba kweli Dulla Mbabe alikuwa amezidiwa baadhi ya vitu kutoka kwa Eric Tshimanga Katompa. Na sababu kubwa ambayo ameweza kutoa kwenye kuomba msamaha kwake, amesema kwamba kitendo cha kuzungumza matokeo ambayo huwa anayapata nje ya ardhi ya nyumbani, kusema kwamba upendeleo, ile kauli haikuwa ya kitaalamu, yani sio professional. Kwa hiyo ameomba radhi kwa kile ambacho amekizungumza, lakini pia akawa ameomba radhi kwa yale maneno ya kuweza kuishutumu kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania na Wizara ya Michezo kwa ujumla, na ule msamaha akawa amepokelewa kwa uzuri. Lakini pia akawa ameweka wazi kwamba kilichomsukuma yeye kuweza kuzungumza vile ilikuwa hasira. Sasa watu kwenye comment wakawa wameibua hoja wakasema kwamba Ibrahim Class mapambano yake mengi sana huwa anajitahidi kushinda katikati ya ulingo, yani hafiki mpaka kusikia majaji wanampa ngapi kwa ngapi. Kwa nini hakuweza kumshauri Abdalla Paz wa Paz aweze kupata matokeo kabla ya kufika kwenye matokeo ya majaji? Lakini hoja nyingine ambayo aliweza kuibua, wadau wameweza kumkanya Ibrahim Class kuacha kufata mkumbo na kuangalia sana mambo yake, kwa sababu uwezo wake unafahamika na namna ambavyo amejitengenezea confidence nzuri ya kupata matokeo mazuri kwenye ulingo, kitu ambacho kinamfanya aweze kupendwa na mashabiki. Kwa hiyo awe makini sana, kwa sababu mashabiki wataanza kumkataa baada ya kuonekana kwamba anaanza kufata mkumbo, hasa hasa kwa Dulla Mbabe. Na kama unakumbuka vizuri, tuweza kuona matukio kadhaa ya Abdalla Paz wa Paz akiwa anaonesha ubabe wake, kama vile siku za nyuma tuliweza kumshuhudia akiwa na mgogoro na mwamuzi Pendo Njau, na akawa ameweka wazi kwamba kwenye pambano lake hataki kuona Pendo Njau akichezesha. Lakini pia tukawa tumeona akileta mgomo baada ya kubadilishiwa mpinzani kwenye pambano lake ambalo lilitakiwa lifanyike kabla ya hili. Alikuwa akutane na Eric Tshimanga Katompa, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Peak Time Media. Baada ya hatua za mwisho kubadilishiwa mpinzani, akawa amekacha na kugomea kupanda ulingoni. Kwa hiyo akaonekana ni mtu ambaye ana ubishi ubishi. Sasa Class ameweza kupewa onyo na washabiki kusema kwamba endapo ataendelea kumfata Dulla Mbabe kwa tabia zake na hiki ambacho kiliweza kujitokeza siku za hivi karibuni, atapotea na kupoteza kabisa mashabiki ulingoni.
Lakini uzuri wake naye akawa ameomba radhi kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza. Amesema kwamba aligathirika tu na kutoa yale matamshi, lakini ameangalia kwa uzuri lile pambano, ameona wazi kwamba Dulla Mbabe kuna baadhi ya maeneo aliweza kuzidiwa na yale matokeo yeye kwa upande wake akawa ameyapokea kwa uzuri. Sasa kwa kile ambacho alikizungumza Class na hili onyo ambalo amepewa na mashabiki kwamba asifate mkumbo wa tabia za baadhi ya mabondia katika ardhi ya Tanzania, sasa wakimtolea mfano Dulla Mbabe. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.